Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mgawanyiko umeanza kushuhudiwa ndani ya chama tawala cha UDA na huenda kabla ya mwaka wa 2027 kuna baadhi ya wanachama wa UDA ambao watakuwa wamejiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mgawanyiko umeanza kushuhudiwa ndani ya chama tawala cha UDA na kabla ya mwaka wa 2027 huenda kuna baadhi ya wanachama wa UDA ambao watakuwa wamejiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hasa viongozi kutoka kule Mlima Kenya. Mwaka uliopita, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ndio alifanya ziara yake ya mwisho kule Mlima Kenya, maeneo ya Embu County. Na kipindi kile, mtazamaji wangu, mapokezi ambayo aliyapokea kutoka kule Embu yalikuwa ya aibu. Na kule Embu, mtazamaji wangu, kunaongozwa na Gavana Cecily Mbarire ambaye ndio mwenyekiti wa chama cha UDA. Na Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, amemkashifu Cecily Mbarire kwa vile ambavyo William Samoei Ruto alipokelewa vibaya na watu wa Mlima Kenya, ilhali yeye ni mwenyekiti wa UDA na bado ni gavana wa serikali ya Kenya Kwanza. Kindiki anasema ya kwamba viongozi kama huyu Cecily Mbarire hawafai kabisa kuwa ndani ya chama cha UDA kwa sababu wameshindwa kucontrol wananchi wasimheko William Samoei Ruto, wameshindwa kuwacontrol wananchi wasimkimbize ama wasimzomee William Samoei Ruto kule maeneo ya Mlima Kenya. Anachosahau Kithure Kindiki ni kwamba kuna tofauti ya hawa viongozi alafu kuna wananchi ambao wako pale ground. Shida sio mwenyekiti wa UDA, shida ni William Samoei Ruto. Wananchi wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo wakati anajaribu kumaanisha eti huyu Cecily Mbarire afai kuwa kwenye ile board ya UDA, anafanya makosa. Yule mtu ambaye ako na makosa ni William Samoei Ruto. Yeye ndio amekuwa akifukuzwa kule Mlima Kenya. Mlima Kenya yote sasa hivi, mtazamaji wangu, imekuja kujitenga na William Samoei Ruto. Kwa hivyo wakati Kithure Kindiki anamwegemezea kidole cha lawama huyu Cecily Mbarire kama anamuonea, in fact anasema kwamba yeye hapaswi kuwa katika ile board ya UDA, kumaanisha kwamba ni kama anasisitiza aweze kung'atuliwa katika ile nafasi yake kama mwenyekiti wa chama cha UDA. Amesahau ya kwamba kuna viongozi wengine kama kina Kimani Ichung'wah kutoka kule Mlima Kenya ambao bado hawawezi wakacontrol ground imkubali William Samoei Ruto. Hata yeye mwenyewe Kithure Kindiki anajua kabisa ground mambo ni tofauti, lakini sasa anaonekana ameanza kuleta tofauti pale ndani ya chama cha UDA. Wanataka kuegemeza kidole cha lawama kwa huyu Cecily Mbarire kwa vile ambavyo William Samoei Ruto alipokelewa vibaya kule Mlima Kenya. Kama itakuwa ni hivyo basi kuna viongozi wengi ambao watang'atuliwa katika kile chama cha UDA kando na Cecily Mbarire. Kule Mlima Kenya maeneo mengi siku hizi William Samoei Ruto hawezi akakanyaga. Kuna wabunge wako kule, kuna magavana wako kule, lakini ground mambo ni tofauti. Hilo ndio jambo ambalo Kithure Kindiki anastahili kujua sasa hivi. Ni wananchi na William Samoei Ruto. Hakuna kiongozi mwingine hapa katikati ambaye anaweza kuwa convince wananchi sasa hivi eti wamkubali William Samoei Ruto. Kama serikali ni mbaya, mtazamaji wangu, inaanza kuharibika kule juu, sio eti inaanza kuharibika hapa katikati kwa viongozi wengine. William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu sana kuwaleta hawa viongozi wake pamoja waweze kuzungumza kitu kimoja, la sivyo watatengana kabla ya mwaka wa 2027. Kwa sababu kulingana na mipango na maongezi ya Kithure Kindiki ni kama anataka huyu Cecily Mbarire ang'atuliwe katika ile nafasi yake ambaye anashikilia kama mwenyekiti wa UDA, kwa vile ambavyo alishindwa kuwazuia wananchi wasimheko ama wasimfukuze William Samoei Ruto kule Embu mwaka uliopita, wakati William Samoei Ruto alifanya ziara yake ya mwisho kule Mlima Kenya, maeneo ya Embu County. Nataka usikize ujumbe kidogo mtazamaji, alafu tutaendelea.
I met with my sister Cess The governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa, wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate. And you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele ati rais amesema kitu ambayo labda hawapendi.
Kando na hizo habari za Kithure Kindiki na huyo mwenyekiti wa UDA, kuna hawa mawaziri wengine, mtazamaji wangu, ambao wameingia ndani ya serikali hivi majuzi kama Mutahi Kagwe, William Kabogo pamoja na Lee Kinyanjui. Lakini kitu kimoja ambacho wanastahili kujua, mtazamaji wangu, wao wamechaguliwa kama wakombozi wa Mlima Kenya urudi kwa upande wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo haitakuwa ni rahisi kwao kama vile ambavyo wanafikiria eti wao sasa watamletea William Samoei Ruto Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027. Wamechaguliwa wawafanyie wananchi kazi, bali sio kuanza mambo ya kisiasa na kujua ni nani ambaye atairudisha Mlima Kenya kwa upande wa William Samoei Ruto. Kabogo akizungumza hivi majuzi aliwaambia wananchi eti Mlima Kenya iko sawa, hakuna shida. Huo ni uongo mkubwa, mtazamaji wangu, kwa sababu Mlima Kenya sasa hivi hata hawa mawaziri, wabunge, maseneta wa UDA wote wanajua chama cha UDA kinazidi kupoteza umaarufu pale Mlima Kenya, na hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuwafanya hao wananchi wamkubali huyu William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. Na ndio maanake umeona mara kwa mara William Samoei Ruto amekuwa akikimbilia kule maeneo ya magharibi, anaenda kufanya maendeleo, anaenda kupiga siasa huko, kinyume na vile ambavyo alikuwa anafanya pale Mlima Kenya kabla ya Rigathi Gachagua hajafanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sikiza.
So what we are saying as people of this region, because this is where I come from, I have no other place, this is my home. We should be cognizant of the fact that the government should serve us and we must allow government to serve us. Huwezi toka kule umetoka huko ukuje ujue ulikuwa serikalini alafu uanze kusema oh, msikae, alafu tukule nini? Kama sasa wewe unaniambia ati haungechukua kazi kwa sababu ya hii serikali, mbona hukuja nyumbani kuniambia tutafanya nini? You understand? I am called to serve the people of Kenya. I'm not called to serve Kiambu. Na ndio nasema hata wale wako Kiambu wawache wasiwasi. Mimi huko siko, niko kwa kuhudumia Wakenya katika wizara ya ICT and Digital Economy. Ukiingia sokoni kutafuta maharagwe, uende mahali maharagwe iko, si utanunua? Sasa wewe unataka services kwa serikali lakini unatupa mawe. You understand? We know that government should serve kila Mkenya. Tunaelewana? Government should serve every Kenyan. But also remember that government serves through people. You understand? When you annoy people and you tell them things that they should not hear, of course we are human beings. We should be sensitive, isn't it? So it is important for Kenyans wajue serikali iko kuhudumu na tupatie serikali nafasi kuhudumu. Kwa mfano hapa barabara inajengwa, si ndio? Tutakuwa wazuri kwa serikali ikija kulaunch barabara. Tunaelewana? Siasa iko mbali, 2027 ni mbali ajabu, na hujui utakuwa wapi. Na tutumie Biblia, Proverbs 19 verse 21.
Na mtazamaji, licha anakuwa viongozi wa Mlima Kenya wanajua kabisa mlima imeenda na iwezi ikarudi kwa William Samoei Ruto, lakini wanaendelea kumpea William Samoei Ruto matumaini eti huenda hao watu wa Mlima Kenya watampigia kura tena pale mwaka wa 2027. Ni jambo ambalo tunaendelea kusubiri ni uamuzi gani ambao Utafanywa na hawa watu wa Mlima Kenya ambao sasa hivi wako nyuma ya Rigathi Gachagua na wako tayari kumpigia kiongozi yoyote ambaye atasimama dhidi ya William Samoei Ruto ifikapo kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini kibarua kikubwa sasa kiko hapa ndani ya chama cha UDA ambapo kuna tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa tayari na ni tofauti ambazo zinaletwa na watu wa Mlima Kenya kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa akifukuzwa na hao viongozi wako pale hawataki kusimama na kusimamisha visa kama hivi visije vikaendelea. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.